إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله أفني بها عمري لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي لا إله إلا الله أخلو بها وحدي لا إله إلا الله ألقى بها ربي وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي شرف العظيم. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. ولقد تحدثنا فيما مضى عن قصة إسراء والمعراج. إسراء هي رحلة أرضية من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والمعراج الرحلة السماوية من المسجد الأقصى إلى ما فوق سدرة المنتهى. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii pekee ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyokwisha kuzungumzia kipindi kilichopita au Ijumaa iliyopita kuhusiana na safari ya Isra wal Mi'raj. Ni matumaini yangu leo au wiki nzima hii katika durusu za ulama, kila mmoja akizungumzia masala haya, kila hutuba Isra, Isra, Mi'raj, Mi'raj. Ni vizuri sana tukaifuatilia kalenda ya Kiislamu, hata ikifika mwezi 17 tukae tusimuliane tukio la Ghazwati Badri, vita vya Badri. Kisha ikifika Rabiul Awwal fungo 6, basi tukae tusome maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Inatukumbusha mbali sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hakika ana miujiza mingi mikubwa na midogo, lakini muujiza wake mkubwa kuliko vyote ni kitabu cha Qur'an. Ni kitabu cha Qur'an, huu ni muujiza kweli kweli. Lakini ama katika miujiza, miongoni mwa miujiza mikubwa ni safari ya Isra na Mi'raj. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atahamaka, alikuwa amelala, malaika akapasua katika bati la nyumba yake, akaja akamchukua akampeleka mpaka kisima cha Zamzam. Alifanyiwa operesheni ya kupasuliwa moyo wake Na Mtume alipasuliwa takriban mara mbili. Hapo akaondolewa nyongo Bwana Mtume Muhammad, akasiriki hovyo, akaondolewa husda, shahna na chuki, na moyo wake ukawa naqi, msafi kabisa. Akajazwa elimu. Hakuna mtu hata mmoja atakuwa na elimu kuliko Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana Waingereza katika vitabu vyao wamekubaliana na usemi unaosema bil ilmi wal mali yabinu nnas mulkahum, kwa elimu na uchumi au mali ndo watu hujenga uchumi wao, nchi yao, dora yao. Lan yubna almulk biljahil wal iqlal, dora haijengwi kwa ujinga na ufukara. Lakini wanashangaa, miongoni mwa sifa za Bwana Mtume Muhammad alikuwa nabii al-ummi, hajui kusoma chenye kuandikwa na hata kuandika hawezi Mtume Muhammad, bali alikuwa na mwandishi wake anayemsomea. Lakini pia katika nguvu ya mali ama katika mafukara wa nchi hiyo ya Maka, yeye alikuwa miongoni mwao. Anasema khayyarani Allahu an akuna malikan wa nabiyya, Mwenyezi Mungu alinipa fursa nichague niwe mfalme na utajiri ndani yake, alafu na utume haninyimi, anipe vyote, au an akuna abadan wa nabiyya, au niwe mtu wa kawaida tu lakini utume nisikose. Walaqad ikhtarahtu an akuna abdan wa nabiyya, mimi mwenyewe nikachagua niwe fukara tu. Kwa hiyo katika mafakiri mtume yumo, lakini na utume uwe ndani yake. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban. Sehemu nyingine akaambia, haya, kama hutaki kuwa mfalme, unaonaje milima yote dunia nzima tuseme Allahumma hawilha ila dhahabin, tuifanye dhahabu alafu ziwe chini yako, uuze utumie. Unaonaje milima dunia nzima iwe dhahabu kwa ajili yako? Akasema Bwana Mtume tena, uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah. Mimi nataka niwe nabii ambaye mara moja moja nashinda sana na njaa, njaa itanikumbusha kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mara nyingine nipate nile chochote nipate kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Haya ndo maisha ya nabii wetu aloyakhtar, na ndo maana tukaambiwa walastu ala saada walastu ala saada bijam'i malin walakinna taqiya huwa said. Haijawa furaha kabisa kupata wingi tu wa mali, bali ucha Mungu ni furaha ya hali ya juu sana. Na Mtume akasema dhaqa halawatal iman, hapo mtu anaonja utamu wa imani. Innal imani la halawa, hii imani ya kumtambua Allah, hii imani ya kumtambua Mtume Muhammad ina utamu wake. Kwa sababu ukiipata imani, ndugu yangu mfanyabiashara katika huu mji wa Shauri Moyo uliokuja leo, ukiipata imani ya kisawasawa ikaingia katika kifua chako, basi walillahi alhamdu, kila kilichokuwa kizito kwako automatically kitakuwa ni chepesi tu, na kila kinachopita katika dunia hii itakuwa we tafsiri yako ni nyingine tofauti na yule ambaye hajui Mungu na mtume ni nani, tafsiri yake ni nyingine kabisa. Imani. Tukio la Isra, akanyanyuliwa mtume akapelekwa na mnyama anaitwa Buraq. Alipita hapa kati vituo vingi sana, akafika Masjidul Aqsa. Waislamu tunayo misikiti mitatu. Hii misikiti lazima kila mmoja atie nia ya ziara. Misikiti yote dunia nzima mnaoiona yote hii ni daraja moja. Leo ukitoa sadaka yako takatifu katika Masjidi Songea leo, na sadaka hiyo hiyo ukienda kijijini kwenu kwenye msikiti wa makuti na tope Fadhila zake ni zile, hakuna kuzidi, kwa sababu msikiti uko Dar es Salaam, kasoro misikiti mitatu tu, mpaka Mtume alisema wala yashuddu rihal illa bithalatha, haifungwi mizigo kukusudia i'tikaf khasa ila ni hii misikiti mitatu. Akaitaja wa huwa Masjidul Haram. Kwanza ni Masjidul Haram. Masjidul Haram ni Makka, wa huwa Baitul Atiq. Na Maka kwa nini isiwe hivyo? Kwa sababu hii ndio nyumba kongwe, nyumba ya kwanza dunia nzima ni Makkah Mukarrama. Hii ndio nyumba ya kwanza kabisa, ardhi ilianzia pale, na watu wanajua msikiti ule wa Maka umejengwa na Nabii Allah Ibrahim. Naam, lakini kabla ya Ibrahim alikuja Jibril na wenziwe wakaweka ramani pale katika msikiti mtukufu wa Maka. Kwa hiyo hata Adam alikwenda hiji. Baadaye tu Nabii Allah Ibrahim alikuja kunyanyua sasa kuta baada ya kuwa foundation ilishadizainiwa, kama Mwenyezi Mungu anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Alinyanyua kuta baada ya kupita miaka kadhaa, kisha akaenda naye kuweka foundation wa msikiti wa Aqsa. Kwa hiyo fahuwa Masjidul Haram, msikiti wa mwanzo ni msikiti wa Maka, wa Masjidul Aqsa na msikiti wa Palestini, wa masjidi hadha na msikiti wa Madina. Hii misikiti hii ukifanya ibada inazidi tofauti na misikiti mingine, kwa sababu hii misikiti ina alama za Mwenyezi Mungu. Leo ukifanikiwa ukienda pale Palestini, kuna Sakharatu Sharifa, kuna jiwe baadhi wanadai limeganda hewani. Naona hata katika FB wanalitupiaga limeandikwa subhanallah, Sakharatu Sharifa. Lakini kwa hakika wanawazuoni wanasema halijaganda hewani bwana lile, isipokuwa ni jiwe ambalo limesimamia ncha ndogo, mpaka uwe makini ndio utaliona. Mpaka leo liko pale lile jiwe pale Palestine. Lakini ndani ya ule msikiti una Kubaatu Miraj. Ukifika Kubaa la Miraji unaliona pale, lakini kuna atharu qadamu nabii, mpaka leo uko unyayo wa Mtume Muhammad. Na ni msikiti ambao waliswali rusulun 100,024 rasulan wa nabiyan, walipata kuswali kwa siku moja mitume 124,000 sehemu ile, pamoja na malaika, na wote waliswalishwa sehemu ile na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni msikiti una mambo yake ule. Ugomvi mkubwa wa vita vya Palestine na Israeli, lengo kubwa ni msikiti ule, ndio lengo kubwa, na ule utakuja kurudi mikononi mwetu, ulama wanasema. Lakini ukija kurudi mikononi mwetu ni katika alama nzito nzito za siku ya Kiyama. Na ni hivi karibuni baada ya Imamu Mahdi Muntadhir, Imamu Mahdi akija, ule utakuwa mikononi mwetu ule msikiti ule, lakini katika ishara za siku ya Kiyama. Na ule msikiti kama hawa Waisraeli sio Waislamu wanang'ang'ania kwa faida gani msikiti ule? Miaka ya nyuma ulipambaniwa msikiti ule, wakawa wao wameuchukua kati ya Israeli na Palestina nusu kwa nusu. Hawa wanang'ang'ania kwa nini? Wanajua Mayahudi, kwa sababu ule msikiti yoyote atakayepata zile sehemu za alama za Allah, ukifika pale hata uwe mwanga, ukiomba lolote saa hiyo hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Ni misikiti yote ile iko hivyo. Kuna Maka pale Swafa na Marwa, imethibiti Mtume ashawahi kuomba dua masaa 4 pale. Ukifika pale Maka omba lako, sio misikiti ya kawaida. Kwa hiyo Mtume alitolewa akaenda mpaka Masjidul Aqsa, pakaadhiniwa, akasalisha, ikaletwa Mi'raj, ni ngazi hiyo, akaanza kupanda mpaka mbinguni. Alipofika katika wingu wa dunia alishangaa sana Bwana Mtume, akamkuta bwana mmoja ni malaika anaitwa Ismail, yaskunu fil hawa, anaishi hapo juu hewani. Wallahi hajawahi kushuka hata siku moja ardhini, wala hajawahi kupanda zaidi ya hapo. Huyu malaika Ismail alishuka siku moja tu alivyokufa Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu kifo cha Mtume ulikuwa ni msiba wa mbingu saba na ardhi saba, ulikuwa ni msiba wa wanyama na miti yote ulimwenguni. Na malaika kwa hakika walipanga musafaha, Walipanga safu kuanzia nyumba ya Mtume Muhammad Madina mpaka mbingu ya saba, walikuwa wakiisubiria kwa hamu roho ya Mtume Muhammad. Na huyu bwana siku hiyo naye akatelemka, akaacha ulinzi wa pale. Pamewekwa ulinzi pale, tena ulinzi wenyewe umeimarishwa baada ya kuja ulimwenguni Bwana Mtume Muhammad. Majini walikuwa wakisafiri wakienda kule, wanasema kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', tulikuwa tuna vikao tunakwenda kukaa kule mbinguni. Lakini hivi sasa tulivyokwenda mbinguni baada ya kuja sharafa ya Mtume Muhammad, wajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhba, tumezikuta zimejaa walinzi wengi mbingu, na kila mlinzi ameshika kimondo. Ndio maana mara nyingi mnaziona zile nyota inaenda kimondo, ukitizama mara nyingine inapata inapiga, afu inachanua mara mbili. Mashetani wale wanapiga. Kwa hiyo faman yastami lana yajid lahu shihaban rasada, atakayekwenda sasa hivi tu anapata kimondo. Vimondo wanasema laqad zayyana samaa dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Nyota hizo ndo zinapigia mashetani. Sasa pale kuna mlango unaitwa Babul Hafdha. Mtume alisema nilivyotoka katika ardhi hii ya dunia kwenda mpaka pale mwendo wa spidi ya mwanga, walitembea miaka 500 mpaka wakafika pale. Ni safari ya mbali kweli kweli. Kuingia ule mlango wa mbingu wenyewe mpaka Mwenyezi Mungu asema wabanaina fawqakum sab'an shidada, ule unene wa ile mbingu Allah ni upana wa mbingu na ardhi, miaka 500. Akatoboa mbingu ya kwanza akamkuta babake Adam kahaiatihi, katika umbile lake kama ile siku Mungu alivyomuumba. Alisema Mtume kana fituli 60 dhiraa wa fi ardhan 40 ziraa. Wallahi nilimkuta ana mita 60 kwenda juu. Leo Adamu angekuwa anapita mtaani tusingepata kumuona uso. Alikuwa mkubwa kweli kweli binadamu huyu. Kiunene alikuwa mita 40. Msikiti wa Songea hawezi kusali baba yetu Adam. Na binadamu alikuwa hivyo, lakini mazala yanqus mundhu dhalik. Binadamu hawajaacha kupungua pungua mpaka leo. Haya, ukimtizama mtu kama mimi tayari nina watoto, tena pengine muda mchache nitakuwa na wajukuu. Lakini asili ya binadamu alikuwa ni mtu mkubwa. Mtume aliona aya ya Mwenyezi Mungu, alivyoiona mbingu alokuwa Adam. Hii dunia tumetembea janubi, mashariki, hakuna aloona mwisho wa dunia. Lakini Mtume anasema wallahi, mambo aloyaona alivyofika huko juu hapo, akajikuta Mtume lile jua alivyolikuta lile jua, hii dunia yetu inaingia takriban mara 5 ndani yake. Na hii dunia na matakataka yote ukiichukua ukiiweka katika mbingu alokuwepo Sayyidina Adam, ni sawa umechukua pete umeitupa jangwani, inapotea haionekani tena. Mtume akaitembea katika mbingu ile, akasalimiana na mzee wake Adam, kisha akafunga safari akaenda mbingu ya pili. Alipofika mbingu ya pili akamkuta jamaa mmoja anafanana na sahaba wake Urwa bin Abdullah bin Mas'ud, na nywele zake kama katoka bafuni, yupo pamoja na mtoto wa shangazi yake, na huyu alikuwa ni Isa mwana wa Maryam pamoja na ndugu yake Sayyidina Zakaria ibn Yahya. Akawakuta wanaishi pale, wakasalimiana. Tahamaka Mtume alivyoiona mbingu ya mzee Adam, akajua shamaliza kila kitu. Kumbe ile mbingu ya Adamu ukiichukua katika mbingu anayoishi Isa, habari zake mzito. Mbingu ya Adam pamoja ipo pepo huko moto, hazionekani, zinapotea. Alishangaa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafunga safari ya miaka 500 tena kwa spidi ya mwanga, akaingia mbingu ya tatu. Alimkuta mtu mmoja wa ajabu, akamkuta kaka yake na ndugu yake na rafiki yake kipenzi Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Mtume akasema nilimshangaa, fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala. Mwenyezi Mungu anaumba kweli kweli. Nilimkuta Yusuf amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Yaani dunia nzima sisi uzuri wetu tuunganishane wote, basi ndo nusu ya uzuri aliokuwa nao Yusuf. Lakini hapa mbingu ya kwanza alishangaa, Alikuta kiumbe ni mzuri hajai kumuona katika dunia, na huyu ni Adam Abul Bashar. Na akamkuta mkewe ni mzuri katika dunia, ni Hawa Ummul Bashar, haijawahi kuonekana. Uzuri wa Adamu wa hali ya juu, hakuna kiumbe zaidi ya hapo uzuri wake. Mtume yote aliyaona kuoneshwa ndugu zake hawa, akaona ile nusu ya uzuri wa Adam, mimi na wewe wote tukagawana, na nusu ya uzuri akapewa Yusufu peke yake. Ikabidi afunge tena safari, akaingia mbingu ya nne. Alipofika mbingu ya nne, miaka 500 akatembea, akamkuta tena ndugu yake Idris, walaqad rafa'nahu makanan aliyya. Huyu Idrisa alikwenda kama yeye alivyosafiri Isra wal Miraj, na akamsimulia Bwana Mtume kama alivyokwenda. Akaambia, na wewe tuombe Mungu uende salama urudi salama. Sasa na mimi nilipata mwaliko wa mbinguni, lakini nilipofika wingu wa saba tukatahamaka, nimefichwa katika mbawa za malaika Mikail. Akakutana na Israil, la zala yuhadithunana, hatujaacha kuzungumza kupiga story, mimi nimebebwa mgongoni mpaka hata Mikail dhakara Idris. Katika mazungumzo yao mpaka wakamtaja Idrisa mwana wa Shith. Israeli akasema, fa aina hu, kwani Idrisa we umemwona wapi? Ambia nimembeba mgongoni. Ambia naomba umshushe. Laqad arsalani Allahu alyawm, leo Mwenyezi Mungu kanituma an aqbidha ruha Idrisa fi samai rabia, hii mbingu ya nne nichomoe roho yake Idris. Afu yeye anaishi Sri Lanka duniani huko, mahesabu yangu atatoka vipi mpaka kufika hapa? Asema nimembeba Idris. Idrisa akaambiwa shuka. Anauliza tushafika? Ambia kuna trafiki hapa, shuka bwana wewe, shuka. Tahamaka, roho yake ikatolewa. Asema mimi ndugu yangu ndo nilifia hapa, yuko pale, alikuwa anataka kwenda kuiona paradise, pepo. Akamwacha, akaenda wingu wa tano, akamuona mtu anapendwa. Kupendwa ni neema Waislamu, na watu wote tunatafuta dua kwa mashehe kwa sababu hatupendeki, tuna hasadi. Kuna mtu anapendwa, mashallah, anatabasamu, ana ndevu nyingi mpaka kifuani mwake mpaka kwenye kitovu, nusu ya ndevu zake ni nyeupe na nusu ni nyeusi. Anatoa visa, anasimulia qasas. Huyu ni Haruna mwana wa Imran, kakake Nabii Allahi Musa. Mtume kuona mbingu zote alizozipita, alivyofika kwa Harun, akiingiza mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akiziingiza katika wingu wa tano, zote zinapotea, yani zinatanuka kwenda hivi. Ikabidi atoboe tena mpaka mbingu ya sita. Alipofika mbingu ya sita, akamuona mtu ana nguvu, ana vinyoleo vingi, hata angevaa kanzu mbili zinge overtake vile vinyoleo vyake. Ni mtu ana nguvu kweli kweli, na huyu ni Sayyidina Musa. Na pale Mtume alioneshwa umati wake, pale alioneshwa mambo makubwa, akaona kundi kubwa, akaambia hawa ni watu wako, lakini wamepewa ofa. Katika hawa watu wako kuna watu ashkhas 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisab. Kuna watu hapa 70,000 hapa wataingia peponi bila adhabu wala kuhesabiwa. Mtume alivyorudi kuwasimulia watu, kuna bwana mmoja anaitwa Ukasha ibn Muhsin akaambia, ya Rasulallah, niombee niwe miongoni mwa hao, katika hao 70,000 wabakie 69,000, mimi nitoe kabisa. Mtume akaambia, wa anta minhum, basi tushapunguza hesabu. We angalia tazkia hii bure bure, ambia wewe ni katika wale. Ukasha kawahi. Mwingine asema na mimi ya Rasulullah. Mtume ambia sabaka Ukasha, pepo haiombwi kama maandazi bwana, ushashindwa na mwenzio, bahati yake huyu bwana kapunguza hesabu. Katika 70,000 aliobaki, sijui ni nani miongoni mwetu tutapata sehemu hiyo. Tumuombe Mungu atutie katika sehemu hiyo. Bwana Mtume akaenda kwa haraka mpaka mbingu ya saba, akamkuta mzee mmoja ameelekea msikiti unaitwa Baitul Maamur, na katika msikiti huo ameuelekea, huku nyuma ameegemea mgongo wake, ameiegemea pepo ya Mwenyezi Mungu. Na hapa Mtume kidogo aliona miujiza mikubwa ya ajabu kweli kweli. Kwanza aliiona pepo Allah, akauona moto, akauona msikiti wa mbinguni Baitul Maamur, akaona mti unaitwa Sidratil Muntaha. Ni mti ambao kila kinachotoka chini kinakoma pale, yani kuna pawa haisemeki, hakuna kitu kuvuka pale, lakini malimwengu hayajaisha, juu yanaendelea, tutayataja kifupi.
Kinachotoka juu kinakwama pale. Alisikia ile nguvu ya pale panasaga vitu kama chuma, mbingu imesheheni inayumba mbingu ile. Akasema ule mti alivyouona Mtume, jani lake moja linafunika dunia nzima. Na hapo akamwona Jibril umbile lake. Mtume asema, ama kweli Jibril ni kiumbe mkubwa. Walaqad raaitu Jibril, hapo nilimuona Jibril lahu 600 janaha, nimemuona ana mbawa 600, min janahin ila janahin kasamai wal ardhi, bawa lake moja mpaka jengine ni upana wa mbingu na ardhi. Ina maana Jibril akikunjua mbawa 10 tu zishatoka ardhi ya dunia mpaka wingu wa saba. Lakini sasa alichokishangaa Mtume, kuna pepo pale. Mwenyezi Mungu ametuambia upana wa pepo ardhuha samawati wal ardhi katika suratu Ali Imran aya 130. Hakutuambia urefu wa pepo, kaifa tuluha. Huyu Jibril alikuja omba safari ya kwenda kuangalia urefu wa pepo. Ana spidi sana Jibril, ni mkubwa. Aliruka kuitizama pepo urefu wake, alitembea spidi si ya kawaida. Ni kuoneshe spidi aliyoitumia. Tumekubaliana kutoka ardhi ya dunia mpaka wingu wa saba ni miaka 7000 kwa spidi ya mwanga, na mwanga unaenda kasi kuliko umeme, kuliko upepo, kuliko sauti. Yusuf akiwa na miaka 12 alichukuliwa na ndugu zake akapigwa sana, wakataka kumuua, wakamvua nguo, wakamtupa kwenye kisima kirefu. Kile kisima yakatokea majoka makubwa mawili, na Yusuf ni mtoto wa miaka 12, hana pumzi ya kupumua pale. Wakati anatupa Yusuf, nyoka wale wanakuja kummeza. Jibril yuko mbingu ya saba pale. Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, angalia Yusuf anaangamizwa. Inna Allaha ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Mungu ni mshindi wa mambo anayoyataka, watu hawajui. Sitaki afe, kamuokoe kwa haraka sana. Anaachiwa kwenye shimo Yusuf. Jibril anafungua mbawa 600 kwa spidi si ya kawaida. Anakuja katika ardhi ya Kanaani mwituni, anataka kumwokoa Yusuf. Anamkuta Yusuf yuko uchi. Ni kweli walimvua nguo zake na Qur'ani ilithibitisha, kwa sababu walienda na kanzu, na yeye aliwaambia hata unyama mnanifanyia, basi dauni kamisi, niachieni kanzu yangu angalau iwe sanda yangu. Maiti gani mnamwacha uchi? Si ustaarabu. Hawakusikia. Anakuja kutaka kumstiri, anamkuta Yusuf yupo uchi, na malaika tabia zao hawamsogelei alokuwa uchi. Kabla hakumdaka, akaenda tena miaka 7000 mpaka wingu wa saba. Anamwambia, ya Rabbi, Yusuf yupo hewani kwenye shimo, kabla hajafika chini nifanye nini ili nimdake? Akaambiwa kaikemee ardhi ivimbe, shimo lisiwe refu na nyoka wazame katika ardhi. Anakuja kwa mara ya pili tena. Yusuf kutupwa kwake hata shibiri moja hajatembea. Hemtizama hii spidi kiasi gani alitumia Jibril. Akili ya kawaida haikubali. Ndio ukisikia Allahu Akbar, maanahu akbar min kulli shay. Mungu ni mkubwa, ni mkubwa kweli kweli kuliko kila kitu. Walaqad nasina quwwatu rabbaniya, tumesahau zile nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi spidi hii anakuja kuwakemea nyoka wanapotea, na tahamaka anamuokoa Nabii Allahi Yusuf. Lakini sasa wakati anaruka kuutizama urefu wa pepo, alitumia spidi kuliko ile kwa Yusuf. Aliruka miaka, masiku, makarne. Jibril hachoki. Mwenyezi Mungu kamsifu ana nguvu, dhi quwwatin inda dhil arshi makinun muta'in thamma amin. Ana nguvu, lakini siku hiyo alichoka Jibril, akadondoka chini kwa safari ile na kiu kikamkamata. Kwa muda mchache tu akapita mja katika pepo ya Allah, akimshangaa Jibril, nawe unachoka? Ambia ehe, nimesafiri miaka mingi, naitizama urefu wa pepo, natumai sasa ninamaliza maliza. Akaambia we humalizi hapo ulipoanza kuruka mpaka hapa ulipoishia. Hii peke yake ni pepo ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Hujaunganisha ya Umar, hujaunganisha Waislamu wasongea. Huyu ni Allah. Ndio maana akasema tumempeleka lengo linuriyahu min ayatina, Tumuoneshe baadhi ya aya zetu, tena si zote. Mtume aliona ishara kubwa kubwa. Sasa akaulizwa huyo Jibril na huo mti wa mkunazi mkubwa nani? Asema Jibril hata ile mizizi ya ule mti hawezi kuifikia. Mti ni mkubwa na una mito minne, si hadithi mito hiyo. Kifupi pale Jibril alishindwa kuvuka, Mtume alivuka. Wakati anavuka alikwenda pahala mpaka katika kursi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Hiyo kursi habari zake kubwa, wasia kursiyuhu samawati wal ardh. Hiyo pepo, huyo Jibril, huo moto, mbingu zote saba ukizichukua ukiziweka katika arshi ya Mwenyezi Mungu ni sawa umetupa pete katika jangwa. Huyo ni Allah. Kisha akapasua katika bahari Mtume miaka 7,000 anapasua katika bahari, anaelekea arshi ya Mwenyezi Mungu. Sawa arshi yake stawa ala alma, imekaa juu ya maji. Alivyofika pale alishangaa, aliwakuta wanaume hamalatul arshi wa hum malaikatu muqarrabina ila Allah, watu waloibeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Aliwakuta kutoka mabega yao mpaka masikio yao tu distance ya hapa ni miaka 700. Miaka 700. Na inasemekana Jibril alimuuliza Allah, hivi katika viumbe kama malaika kuna mkubwa zaidi ya mimi japokuwa mimi kiongozi wao? Aliambiwa kawape salamu malaika wangu wa arshi. Alipofika aliwaambia inna Allaha yukrikukum salam, Mwenyezi Mungu anakupeni salamu. Wanasema malaika hawakumsikia mpaka wakamuokota Jibril, kiumbe kama huyu, mpaka wanamsogeza masikioni hawamsikii. Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi na imani ya hali ya juu sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kisa cha Isra kina mazingatio makubwa, hadithi wala haraj. Hata ukisimulie vipi huwezi kumaliza kisa hiki, lakini ukweli wa mambo, alifika hatua Mtume akakutana na Mola wake, falaki habibun wa mahabubun fama tamma thalithun. Alikutana mpenzi na apendwaye Bwana Mtume Muhammad. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe imani ya kuamini ghaibu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe imani na yakini na hofu kwa yale ambayo Mtume Muhammad katika safari ya Isra aliyaona. Safari ya Isra imetukataza uzinifu, usaliti wa ndoa, utariku swala, ula riba. Tumeelezwa sana na wanazuoni. Kwa hiyo tuzingatie hii safari, sio entertainment kwamba ni visa tufurahi, kaenda karudi. Linataidhu biha walina akhudhahu ibra, tuwaidhike nayo. Tukisikia visa kama hivi imani zetu ziongezeke na ipelekee Isra wal Mi'raj, tujue muradi wake, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule ukweli wa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.